Moja ya video ambayo inaonekana kutrend siku ya leo, ambapo leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza 2022, ni kwamba Zari aliweza kuweka video kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha umbo lake lilivyo matata, akionyesha jinsi alivyo, na tunaona watu mbalimbali wameonekana kuzungumzia kuhusiana na jinsi Zari the Boss Lady alivyo. Na in fact kikweli yuko vizuri, she's beautiful, au sio? She's beautiful na tunaona jinsi ambavyo ameweza kuweka video yake hiyo. Sasa kupitia ukurasa wa Team Zari, au sio? Kama kawaida home girls wake wameweza kuweka video hii, lakini waliweka video akiwa pamoja na watoto wake pembeni, Tiffah pembeni, na wakaandika bode kinanda. Sasa mmoja kaandika woyo Zari the fire, mwingine anasema kwamba sasa ngoja comment za team hiyo nguo. Mwingine anasema kwamba kuna mtu atavaa hivyo, shikamo Zari the queen, kwamba lazima kuna mtu atavaa hivyo. Mwingine akaandika kwamba nani kaangalia mara 10 kama mimi, kwamba kuna mtu je ameangalia mara 10 kama yeye. Mwingine anasema sexy mama sexy Uganda but go my Zari show us what mama Halima gave you. Yeah, kwamba tuonyeshe alichokupa mama Halima. Mwingine akaandika the only consistent body shape we see on IG is so IG so far, the others change according to weather, kwamba body na shape consistent ile ya body ya ile mwili ambao ni consistent, yani mtu leo yuko hivi kesho yuko hivyo hivyo, kwa abadilike. Wanasema wengine watabadilisha kwa ajili ya hali ya hewa, akimaanisha Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto watabadilisha kutokana na jinsi ambavyo hali ya hewa itakavyokuwa inabadilika. Mwingine akaandika nitaenda Uturuki, hakuna kigodoro hapo, ni OG. Mwingine sema yani shape ni balaa, hivi ndo tunataka ndo tujue kina maboksi na editings, kwamba ndo tunataka tujue kitu kama hiki. Wenyewe Team Zari wanasema kwamba wanataka waone kitu kama hiki tu tujue ni box au editing. Haya, mwingine sema jamani hajaenda Uturuki kitu OG. Unajua kuna wale wanasema kwamba shape ya Zari pengine ni ya Uturuki. Mwingine sema nyeu dada wa moto. Mwingine sema ila Zari ni kiboko. Mwingine sema shout out to all ladies with bum bum not pampers. Kwamba shout out kwa wale ambao wadada ambao wako vizuri na hawavai pampers. Wengine wavaa pampers. Mwingine akaandika kwamba hatari sana. Mama we imepona homa ghafla, akija Bongo hii bodi nzuri inapotea, sijui kwa nini. Yaani kwamba akija Bongo hii bodi inapotea. Mwingine kaandika da Zari sio kwa mshepu huo, ni mzuri mashallah, fungua mwaka body day talk Diamond. Mwingine sema cute. Mwingine sema uko sawa dada. Mwingine akaweka fire, mwingine akaweka kopa la love. Sasa baada ya Team Zari kuandika hivyo, na tunaona anaweza kujisnap pale akiwa na simu yake wakiwa katika hoteli fulani hivi, lakini pia tunaona video nyingine akiwa katika sehemu ambako watoto wanapochezea pale pembeni tunaona kuna jumping castle, kuna basketball, kuna vitu kibao, akiwa anakunywa mvinyo kidogo pale, expensive champagne. Lakini pia tunaona Tiffah akiwa pamoja na best friend wa Zari wakiwa wanakula bata, lakini pia akiwa anaonyesha manjonjo kama yote. Lakini sasa nikafuatilia pia kwa Juma Lokole ambao tunajua kabisa kwamba huyu ni mwanafamilia wa WCB. Aliandika kwamba jamani, kesho tunaendelea na matangazo yetu kama kawaida, mambo yanaendelea kama kawaida, mapema tunaposti matangazo yetu. Leo nimechoka sana, anasema ametumika sana jana usiku. Juma Lokole akisema kuna deki Zari kawa mzuri huyu kupungua, kapungua shepu na shepu nzuri. Mwingesema shepu ya ghafla hivi kwani kaipata wapi? Yaani shepu ni ya ghafla sana, hivi kaipata wapi? Mwingine anasema kwamba tafuta pesa acha makasiriko. Haya, mwingine anasema kwamba hili dada linafaa sana kwa Haya, mwingine anasema shepu iko juu kama mlima Kilimanjaro. Yeah. Mwingine anasema kwamba yani shepu yake iko juu, iko kwa juu. Mwingine anasema toa makasiriko. Mwingine akasema unateseka ukiwa wapi na Januari yote hii.
Mwingine anasema kwamba tafuta hela, upunguze tumbo, acha makasiriko, au sio? Mwingine anasema kwamba na ayo haya bwana Zari nyuma yako hivyo na kaka yetu anapenda makalio, sasa itakuwaje na dada yetu Zuchu? Kwamba sasa Zuchu hana nalikalio inakuwaje? Je, Diamond atafanyaje? Baada ya kuona kitu kama hichi. Mwingine katika huyu bibi ana matatizo sio kwa tako hilo, utafikiri box sijui kukaa. Mwingine sema ana watoto zake, pesa ipo kwa raha zake, Lamisa ndio limekaa poa. Mwingine sema sisi tumacho kuangalia private parts on public for free. Kwamba sisi tumacho kuangalia private parts on public for free, kwamba tunaangalia private part hadharani bure kabisa. Mwingine anasema okay, akaandika hili liko juu kama kichuguu. Mwingine sema ila lokole utafikia mbinguni ukiwa umechoka sana kwa unafiki wako. Mwingine sema jana, mwingine ameona wakina Hamisa wanamzidi, yani ameona wakina Hamisa wanamzidi. Mwingine sema nataka liko juu kama ngazi ya ndege, afu Zari asubutu hata siku moja kugeuza kwa sekunde 5, sijui huwa lina haliwezi kuliacha kwa dakika 5. Kuna nini ambacho huwa anaficha? Mwingine akaandika haya bwana, Zari Mondi hayupo Uturuki, lakini mwingine sema kwamba asa mbona nataka liko juu kuliko tozo za Mama Samia, but love you Zarina. Kwamba liko juu kweli kweli kama tozo za okay. Mwingine akaandika nowadays we buy bodies bana, kwamba siku hizi tunanunua nanilii bwana. Mwingine akaandika kwamba aki pesa wewe ipo siku nitakuwa nayo, naye pia anunue. Mwingine akaandika kwamba watu kiboko ukitaka kuwa na laili kama bata inawezekana. Mwingine anasema kwamba walifuatana na Muna hao, yani inasemekana kwamba Zari alifuatana na Muna Uturuki. Mwingine anasema kwamba na hata ringi kwa ndo kitu kama hicho kilichoweza kutokea. Inaonekana Diamond kachanganyikiwa sana. Sasa mwingine anauliza kwamba Zuchu hana ile hapa inakuwaje? Na Zari kaonekana kuwaziba midomo wale wanaosema kwamba hamna chochote, au sio? Yaani sije kasaulika kwamba na pia yumo. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, unalipi la kumwambia Diamond Platnumz? Je, achague Zuchu au achague Zari? Kwa jinsi unavyoona mshepu wa Zari hapo anavyozungusha, je, unahisi Zuchu anaingia mara ngapi humo ndani? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto Media, usikose.